Negative. Sasa jana asubuhi nafungua tu pale kwake nataka kumwambia, nasikia message ya mtoto wake inaingia kwa baba ya mama amezidiwa, tuko ICU Mwananyamala. Hapo sasa nikasema sasa hamna haja tena ya message, nikaamua kumpigia, akapokea yule binti. Akasema turudi nyumbani, lakini mama alizidiwa. Kwa hiyo tukaenda naye Palestina. Aki Palestina kwa gundua kwamba hawezi kumtibia vizuri, kwa akatufaa kuja Mwananyamala na sasa hivi kwa ICU. ICU. Nikamwambia sasa nini tena kimemsumbua? Akasema nadhani pneumonia, kifua kimebana. Nikamwambia anapumua mwenyewe au? Akasema wameshamwekea mashine za kupumua. Nikamwambia na ratiba za hapo za kuangalia wagonjwa zikoje? Akasema ni asubuhi saa 12 mpaka saa 1, mchana saa 6 mpaka saa 7 na jioni saa 10. Basi nikamwambia basi baba mama, kwa ajili ya ratiba ya leo mimi nitakuja huko jioni. Kwa hiyo jana jioni mimi saa 9:30 nilikuwa pale Mwananyamala ICU, nikamkuta JB, Tito, Ramigaris pamoja na bosi wa Huba Bwana Aziz. Na nikakuta JB ndo anatoka ndani, kabla msika ingia, kwa sababu anaingia mmoja mmoja moja tu. Nashukuru nikaruhusiwa kuingia mle ndani, nikamwangalia japokuwa alikuwa haongei chochote. Nikatoa dua yangu pale, nikatoka nje, tukaondoka wote sisi kwa pamoja. Sasa asubuhi nachukua message natuma kwa mwanae kwamba usiku umepita mwanangu. Baadaye muda kwanza nimtumia mwenyewe kama mwanangu nimeshamuona mama na nimeondoka, tuendelee kumwombea dua, akasema sawa baba. Kwa asubuhi nikamtumia binti yake tena kwamba nimeamka saizi mwanangu, hebu nipe taarifa ya mama ikoje. Sikujibiwa. Nikaamua kupiga simu, ikaita, haikupokelewa. Sasa baadaye naingia kwenye tuna group sisi la wasanii wa Yanga, waigizaji, wanamuziki, inaitwa Yanga Celebrities. Naingia mle ndo nasikia picha, naona picha yake na rest in peace. Ndo nikajua kwamba dada yangu ameshaondoka hapa duniani.